Hiyo inakuwaje meneja Bad Face?
Eh bwana, safi sana bwanangu.
Kama kawaida.
Ya kama kaa bwanangu.
Naona leo uko live katika viwanja hivyo Tanganyika Packers na msanii wako.
Ya leo tuko live mwanangu, niko live sana siku ya leo meneja, niko na mwanangu wanamuita Buda Zoni, mzee wangu Ngingo, niko naye live leo viwanja vya Tanganyika Packers leo kwa mwenye kwa Maa Concert.
Umetuandalia nini leo na sisi pamoja na mashabiki waliokuwa live leo katika siku ya leo hapa?
Leo nilichoandalia ni show kali ambayo itapigwa na Buda Zoni, ni balaa zito kwa wakazi wa Kawe, wakazi wa Dar es Salaam mzima. Leo kuja kuangalia kwa Maa Concert kwa mara ya kwanza, tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Leo nakuja kupata burudani kutoka kwa msanii wangu mimi, wanamuita Buda Zoni.
Yeah. Kwa nini umeamua kumanage Buda Zone? So Makabila, so MC so nani Dogo Niga. Kwa nini Buda Zone?
Unajua vipaji vingi vipo kwa underground, wana vipaji ila sema njia hawana. Kwa hiyo anapokuja msanii anapokuambia mimi nataka na nyimbo zangu mbili hii na hii. Kwa hiyo unahitaji hizi nyimbo zitoke. Kwa hiyo unaposimamia na kumsimamia vizuri na kumtafutia show kama hizi bado hizi yani ni bado kubwa, tunatafuta za nje. Kwa hiyo kama hivi ndio tunamsupport kijana na mkuza mpaka kuja kufikia huko, kwa sababu anajua maana yake amekuja, anaona yeye ajui, lakini sisi naona kabisa alivyomsikiza hizi nyimbo, anajua huyo ana haki ya kutolewa. Kwa hiyo tukaamua tumtoe huyu kuliko tukitoa wengine ambao washatoka tayari.
Wananchi wategemee nini kutoka kwa Buda Zone katika msimu huu au mwisho huu wa mwaka na ukaribisha mwaka, wategemee nini kutoka kwa Buda Zone?
Mimi niseme tu wasitegemee mwisho wa mwaka au mwaka huu tu, yani miaka yote wategemee ni balaa zito na mziki mzuri kuhusia kwa Buda Zone, kubadilisha singeli kufikia kimataifa.
Yeah, au sio? Eh bwana, mzigo uko live na meneja kutoka kwa Buda Zone, Bad Face sura mbovu, a boy from Mwananyamala, au sio bwana? Na mzigo wa kulia mbuzi.